Tuelekee kaunti ya Kiambu. Wakazi wa vijiji vya Gathima na Gichungo vilivyo katika mpaka wa kaunti ya Kiambu na Nakuru wamejitokeza kulalamikia serikali kwa kile wanachodai ni ukosefu wa miundombinu muhimu ikiwemo barabara bora, umeme, maji safi na hata hospitali. Wakazi hao wamesema wanalazimika kutembea masafa marefu ili kupata huduma hizi muhimu. Pia wamelalamika kuwa eneo lao limebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu lipo katikati ya kaunti hizi mbili, hali wanayodai imesababisha kupuuzwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Abraham Gadesha anaarifu zaidi.
Wakazi wa vijiji vya Gathima na Gichungo vilivyoko mpakani wa kaunti ya Nakuru na ile ya Kiambu wamejitokeza na kulalamikia serikali kwa kile wanadai ni kuachwa nyuma kimaendeleo.
Saa zingine tunatumia kado, mafuta taa ni mbali kule unaendea mafuta taa. Mafuta taa ni uende kambi huko Mai Mahiu ndio uone mafuta taa ya kuweka mataa.
Hapa enyewe watoto wetu wanashikwa ni typhoid. So ni kwenda mtoto kwenda akifika kutoka shule mapema kuchukua mtungi kwenda mtoni. Na huyo mtoto anafaa apumzike.
Na kama sisi si wa Kenya, juu hatujawahi fikiwa na stima, hatujawahi fikiwa na maji. Yaani hapa hakuna kitu imewahi tufikia, hata hospitali hapa hakuna. Ukigonjeka usiku hata uite mtu wa boda hawezi ingia huku. Si umeona huku ni jangwani.
Tunaenda maofisi tutaona bado hakuna stima. Na maji hakuna.
Tukitoka hapa upande wa Nakuru tunatumwa Kiambu, tukienda Kiambu tunatumwa Nakuru. Na tena unaona Nakuru ni mbali sana ama Naivasha.
Ombi lao ni kwa serikali kupitia viongozi wao kuingilia kati na kuwapa suluhu ya matatizo wanayopitia. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kiambu.